Sasa baadaye nilikuwa nimefanya nini? Nikawa nimeliwasha lile jiko moto.
Mhm.
Baada ya kuliwasha lile jiko moto, nikawa nimeenda kukaa kama pembeni kama hapa na pale getini.
Mm. Mm.
Nikakaa, kuna maji, kipindi hicho walikuwa wamelima mahindi.
Mm.
Nikakaa mle sasa kwenye mahindi.
Mm.
Yaani kiasi kwamba mtu akiwa anapita usiku hawezi kuniona, ananipitiliza.
Mm. Mm.
Watu sasa, ya jiko mpaka linawaka moto, yani likaitika moto kweli, moto ukawa mkubwa.
Mm.
Yeye yumo ndani hana habari.
Mm.
Baadaye hawa wanaotoka kwenye mpira huu, mpira wa usiku hii ya Ulaya, maana palikuwa ni karibu na barabara.
Mm. Mm.
Moto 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 moto, mpaka watu wanafika pale wanapiga, mimi nawaangalia tu, wanaita moto moto, yeye yumo ndani hana habari.
Mm.
Baadaye watu sasa wakakimbia, baada ya ile nyumba kwanza kushika samle kwenye mbao, imejengewa mbao humo pembeni, afu
Nyumba ya kubwa. Mm.
watu wakaanza kuzima sana majani, moto moto, wakaanza kumgongea, kuna kufuli nje, maana sasa nimeweka kufuli, kuna kufuli nje, kuna kufuli nje.
Mm.
Baadaye hivyo walivyotoka pale, wakaanza kusema hamna aliyechoma hivi, yuko mbali, hayuko mbali, yuko hapa hapa karibu. Wakawa wanaangaza, yani kile kijana mamiogo miogo mahindi mahindi, yani wanapita kabisa pale, lakini wewe ufanye nini? Maana umelingana, afu mbala mwezi imeitika. Wakabomoa, ikabidi apitie wapi? Wakabomoa dirishani. Ilikuwa ni haya madirisha ni nondo tu hizi za kuhesabu hizi.
Mm. Mm.
Kapitia pale dirishani, wakampitisha pale dirishani, watu wakavunja mlango.
Mm.
Kuvunja mlango, wakamuuliza swali, wewe hapo unayemuhisi ni nani? Hamna tofauti na yule mwanamke. Wakamuuliza yule mwanamke, kwani ulimfanya nini? Alisemaga nimeua mwanae. Kwa hiyo ulimwona amekuja? Hamna tofauti na huyo, hamna. Hapo hapo akampigia simu mwanaume, huku kuna tukio hivi na hivi, nasikia inasemekana ni yule mwanamke.
Mm.
Ah, taarifa anayo?
Mm.
Wanaongea kwenye simu, mimi nasikia tu. Baadaye akasema hamna, tumtafute, atakuwa haya maeneo. Akasema sasa hapa nimesogea kwenye hatari zaidi. Nikatoka mdogo mdogo, nikaenda hadi pale kwa shemeji nikalala. Saa 11
Mm.
nikatoka kwa shemeji, nikaanza kwenda mdogo mdogo, sipiti ile njia kubwa, napita tu njia za chocho kwenda sasa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Kisiwani kule kwa mama. Nilikwambia nilikuwa kule kisiwani, nikaomba hadi mtu anifundishe
Mm. Mm. Kutoa cherehani.
kaenda. Sasa nikiwa niko pale njiani, kipindi hicho mama mkwe wangu tulikuwa tunaelewana sana, mama mkwe kizaba mume wangu kabisa.
Mm.
Mwenga, naomba utoke usije ukafika hadi wapi? Hadi pale nyumbani unapoishi. Pitiliza kabisa utokomee. Yaani akawa anaona kitendo nilichokifanya ni nini? Ni sahihi kulingana na matukio ya ile familia na tukio lililotokea kwangu.
Mm.
Kaambia mama, kesi huwa haikimbii, sikimbii kesi yoyote. Simu zikawa nyingi. Kesho yake sasa palipopambazuka hiyo siku mwanaume akawa amefika. Wakawa wanamwambia yeye anajua kabisa ni mimi, muda huu ananipigia simu, sipokei simu yake. Ananitumia mpaka message, acha kufanya ulikofikia. Mimi basi kukuelewa nimesha kuacha kufanya, yani simjibu.
Mm.
Baadaye nikamtumia message, hiyo ni trailer, sasa picha inakuja. Sasa nikawa nimeweka off kulingana na lile tukio lililotokea, hawakutarajia na mimi na message zinazokuja.
Mm.
Yaani kwa sifichi ninachokifanya. Ndugu wa mume wake, ndugu wa mke wake hao Wakurya wakaandamana, wakawa wanamforce, wakachanga hela wamforce yule mwanaume afanye nini? Aje anikamate. Nikawa naona mwanaume hataki kuweka uwazi kama mimi nilifanya nini. Yaani yeye hataki kuweka, akiambiwa anakataa, wakati anajua kabisa nimefanya nini niliyefanya.
Hiyo ndio ifanya
Nikasema kwenye ukoo nani mbea mbea wa kufikisha ujumbe
kwao kwa mwanamke.
kwao mwanaume nani wa kufanya kuna shemeji waga hazihivi.
Mm.
Nikamtumia message yeye shemeji, zile nilizotuma huko nikazisendi kwake ili awaambie ni mimi nimefanya nini, nimefanya.
Mm.
Shemeji sasa akashirikiana na hao wakao mwanamke, shirikiana na mume wangu, wanamforce sasa nilete nilipowafanya nini. Yeye anajua kabisa nipo sehemu fulani. Nikafika hadi hapo, nikapanda boti. Unaniona vizuri tu, nikaenda hadi. Yaani mama mkwe wakina shemeji marafiki wananiambia kimbia huku unataka kuja. Kaambia wenyewe na wasubiri waje wanikamate tu. Nikimbia wapi na bwana, nisubiri waje wanikamate, sikimbii.
Yaani nilishavurugwa, moyo wangu ulishakuwa tofauti. Kakaa, sikia ya kwanza hawakuja. Kesho yake mama mkwe akaamka asubuhi, Mwenga, naomba utoke, wakina shemeji, naomba utoke. Leo wanakuja kukamata. Nikamwambia kama mimi nawasubiria tena watanikuta kibandani nimekaa. Baadaye yule rafiki yangu ananiambia, hamna fulani toka. Nikamwambia je, kesi huwa haikimbii, siwezi kufanya nini?
Kukimbia.
Kutoka. Acha ije, kwa sababu si nilianzisha, acha ije jinsi ilivyokuja niipokee. Sasa leo huyo
Mm. Mm.
kasema sawa. Kaja. Kweli wakaja yeye, wakafika hadi pale, wakaja na maskari hawa.
Wanne.
Tafikiri wanaenda kukamata bonge la jambazi.
Mm.
Makodi na mapikipiki yale mabaja nakwambia, yani sasa wamepita barabara zima, yani limekuwa lao sana. Mambo ya kijijini wanasema hey, leo fulani, yani kiasi kwamba kama ulishaishi maisha ya kijijini, kikitokea kitu yani mtu akifanywa na fatwa na maskari anaonekana yani amefanya kosa kubwa mno.
Mm.
Kaja hadi hapo akavuka, afikia hadi kwa mwenyekiti. Sasa mimi mwenyekiti si ananifahamu. Akasema yani huyo mwenyekiti akamwambia huyo ni mkorofi mno, huyo mtakuja muhangaike bure tu. Kawa nimesema mimi waje tu. Kafika nikasikia taarifa kwa nani? Kwa mwenyekiti. Kaja hadi na nani? Na mume wangu. Mume wangu basi alikuwa alivyoanza kuja kunifuatia anajua kabisa hadi mimi niko kwa nani? Kwa fulani.
Mm.
Kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Vale. Mume wangu alikuja akasimama kama wapi pale getini.
Mm.
Afu akawaonyesha wale maaskari ni hapo.
Mm.
Kwa hiyo akasimama kama vile sasa ukiwa pale Sirini ofisi ukisimama kwa kule unaona yumo, nendeni ni hapo. Yaani yeye kuja ameogopa. Kafika wakanikuta dada upo chini ya ulinzi kwa kosa hili. Nikaambiaje, karibuni, nilikuwa nawasubiria. Subirieni nimalize kukusanya vitu vyangu tuje tuondoke. Haya haya, tunaanzia wapi? Twende kwa mwenyekiti. Kaenda kafika kaniuliza, yule mwenyekiti alikuwa ananiita babu, babu umekuweje tena? Babu, masuala madogo madogo. Ina maana babu na hiyo hali hujaacha ukorofi. Nikamwambia mimi nishagaacha, ila wamenichokoza. Acha lilivyokuja liende. Kawa nimeenda, kavukishwa. Yaani kila anapopita wananishangaa maaskari. Yaani kama vile nimefanya tukio kubwa sana. Kaenda nikapakiwa, maana kulikuwa na umbali sana. Kama masaa mawili matatu kufika eneo la tukio. Kaenda hadi pale, wakanipitisha hadi kwenye ile eneo. Kamkuta yule mama. Yule askari ananiambiaje? Msalimie mwenzio. Nikamjibu kwani ni lazima? Nikashukia yule askari ananipiga kofi ili mbele ya yule dada sasa. Nikamuuliza, hivi wewe unanijua wewe? Nilivuta mate mdomoni nikamtemea usoni. Yule askari nikamwambia niguse tena uone. Yule askari mwingine akamwambia unajua unafanya makosa hivi, muone yule mama hali alionayo, alafu unaingilia masuala ya ugomvi, wewe umemtuma ukamata mtu tena unaanza kumpiga, amekufanya nini? Eh? Wakaanza kuumana wao kwa wao, akachukua hapo akanipeleka wapi? Kituoni sasa. Leo utoki sijui nini na nini, wakiwa na nani? Na mume wangu. Ndio kiongozi sasa, wamekuja nao sasa. Kwa hiyo so wamembananisha yeye. Kwa hiyo anayefungua kesi nani? Yeye ndo akashutumiwa afungue nani? Kesi mume wangu. Yes, ndo aliyechomewa kwake.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndo afungue kesi. Haya, akaanza kutoa maelezo. Wakaniuliza na yule mkuu wa kituo, dada umekula? Sijala. Sasa yeye mume wangu alivyosikia sijala, akatoka kama yupo. Kumbe kaenda kule sentani, kanunua wali na maharage, kanunua na soda. Andete, yani anafanya kitu lakini roho inafanya nini?
Inamsuta.
Inamsuta na inamuuma. Sasa pale kituo kile wanawake tulikuwa tuweke kwenye yale mavituo chocho, yani kama kiofisi tu unawekwa pale. Sasa kulikuwa na nondo kama hizi, nondo nondo kama hizi. Akapitisha chakula akaniita, nikamwangalia ni hapo namchukia, ni sumu imejaa. Wewe ndo unaniletea, yaani ndo wewe ndo unaniletea maaskari mimi. Kaleta sahani nikaipokea. Kaleta soda. Hai, nikasema hii ndo nilikuwa naitaka. Yaani naanza na wewe nikiwa kituoni. Kaileta ile soda. Nikaishika hivi kama vile naizungusha, kumbe mimi naitikisa ijae nini?
Gesi.
Gesi.
Mm.
Kafika baadaye nikawaambiaje, hebu sogea hapo nyuma kwanza. Maana nikaona chance niliyokuwa nayo chupa nikipitisha haimuhusu vizuri. Akasogea nyuma. Nilivuta ile chupa kaka, nikiwa mle yani ile yani ilikuwa sio kituoni ndani, eti mle selo.
Mm.
Yaani kama vile ofisi yenu wanaandikia ofisi, sasa kuna nondo tu hizi za kawaida, yani ni zile nondo za hivi.
Mm. Zinapita zile.
Nafasi, kwa hiyo unaweza ukafanya kitu.
Mm.
Nilivuta ile chupa nikampiga ile picha, ikambamiza hapa, ikampasua damu. Yaani ikapasuka, damu zikaanza kumiminika, chupa ikafikia pa, piga ile nakufa. Maaskari wakakimbia sasa kwenda kuangalia, damu zinavuja hivi, kapasuka hapa. Umekuwaje huyo dada amenipiga? Watu wakaanza kusema yule dada amempiga, yeye muda huo analia, ameinama, damu zinatiririka hivi. Mkuu wa kituo anasemaje, kwanza angekuchoma hata kisu, maana wewe ni mpumbavu sana. Yaani mtu umshtaki wewe, alafu kamletea chakula, hicho chakula umeweka nini? Kwa nini usinge watumwa? Kama una shida unamhurumia na njaa, kuna migambo hapo, ungewapa hela wakafuata nini?
Chakula.
Chakula. Au sisi tunapigiwa simu analeta chakula, wewe kama nani umpe mtumiwa wetu chakula pasipo kutushirikisha?
Kama ni sumu.
Nikasema kumbe nimejua imefanya kwanza, kumbe wewe mama ni gaidi. Sasa kutokana kwa leo. Wewe mama ni mimi akili nilishavurugu, yani akili zangu hazipo. Yani wao wanaona kama vile nafanya kitu makusudi, mimi nimeshaathirika kisaikolojia, yani ninachoona kiwe kibaya kiwe kizuri, yani mimi ninachoona naona nafanya ni sawa tu.
Mm. Kitambo. Yaani mbwai mbwai tu.
Yani roho yangu imeshakuwa, yani ninachoona nini ninachokifanya nikifanya hiki naona ni sawa. Unajua unaweza ukafanya kitu kwa kutengeneza mazingira ya sifa, kumbe yanakuathiri. Nikaenda hapo hapo akafungiwa hapo hapo, akatolewa, akaenda akashonwa, akapitizwa huko huko. Kaanza sasa kuja yeye kesho yake kufunguliwa kesi kupelekwa mahakamani. Kaja yeye mwanamke wake huyo,
Mama mkwe.
mama mkwe akukanyaga wala baba mkwe akukanyaga kabisa.
Mm.
Anasema huo ni upumbavu.
Mkwe wa mkewe.
Yaani mashemeji zake, yani mashemeji zake kaka zake na mwanamke na huyo shemeji yangu sasa.
Eh. Mm. Ndo alikuja. Mm.
Yaani genge wanakuja kunishtaki mimi. Mimi akakosa hata mtu huyo.
Mm. Mmoja.
Mamangu anasema acha akome. Mamangu mzazi, acha akome. Mimi nikasema hivi, ninapambana kote kwa mamangu ni support chochote, hata hili nalo litapita. Mwanzo wa tatizo linavyoanza huwa ni kubwa sana, lakini linavyozoeleka litakuwa litaisha. Wakaja akasomewa mashtaka, nikaulizwa, nikamwambia yeye kweli mheshimiwa hakimu, kama kawaida yangu kweli nimechoma, lakini nimechoma kwa sababu huyu baba ndo anatuletea sisi shida, na huyu mama alinitamkia na mimi kweli mwanangu.
Uko tayari?
Sasa unajua kumbe pale mahakamani mambo ya kishirikina kuua hayajulikani.
Mm.
Mimi mwanangu nilitamkiwa na amekufa, afu bado yakaendelea matusi. Lakini chanzo cha matatizo ni huyu bwana huyu. Bila huyu bwana kuwa muwazi, huyu bwana ndo aliyetuletea shida. Sasa pale wewe unaonekana kama vile ueleweki. Kashtaki, katajwa hiyo kesi, mimi nikaonekana kesi yangu ilikuwa wazi tu, mzamana uko wazi. Mzamana nikamwambia mimi mheshimiwa sitaki kudhaminiwa. Nikamwambia tu sitaki.